Tukio hili la mwananzengo mwenzetu kujinyonga limetokea katika guest moja inaitwa guest ya Mwananzoka kwa ndugu yetu ambaye mmiliki wa guest hii anaitwa Bwana Siki Deus Mwananzoka. Na tuliofika hapa katika eneo la tukio kweli tumekuta mwananzengo mwenzetu amejizuru, na tulivyojaribu kuuliza mhudumu wa maeneo haya ambaye anahudumu katika guest hii, alitupa habari kwamba hata yeye tangu saa 8 siku ile ya jana alikabidhiwa mtoto kwamba akae na mtoto, lakini kabla ya kukaa mtoto yule marehemu alikuwa pia akimuuliza maswali fulani kwamba bwana dada, nikikuachia mtoto huyu unaweza ukamtunza? Nikikuachia mtoto huyu unaweza ukamnyonyesha? Ya kwa hiyo alikuwa maswali fulani ambayo alikuwa anaulizwa ambayo pia alikuwa anaashiria kitu fulani ambacho sio kizuri, kiasi kwamba kama ingetambua akamfuatia ingegundua kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika.
Hiyo sama ilikuwa inahusu nini?
Hiyo samasi inahusu bwana Mwananzoka aende mahakamani kwa ajili ya kujibu kwa swala ambalo lilikuwepo ambalo bwana huyu marehemu alikuwa amemshtaki kwa ajili ya mtafaruku kwamba amemtelekeza, sijui amemtelekeza. Sasa kulikuwa na masuala ya kimahakama kule, ila alikuwa anatakiwa aende mahakamani.
Gladi anamuita mtoto Gladi. Hii unaiona hii nani gari imepita. Lazima na ufanyeje? Usomee kwenye hii shule. Sasa mimi nikaanza kumwambiaje? Kwa nini ashindwe kusoma hii shule? Babake anatafuta na huko aliko anafanyaje? Anatafuta. Akaanza kuniambia alivyotukimbia hivi. Kweli kabisa tutaona lolote. Nikamwambia usikate moyo mama. Jipe moyo na utafute na ujue kwamba na wewe uko kwenye utafutaji. Unaona? Basi tukakomea hivyo hivyo tu sasa. Tukaanza tu kupiga stori zingine.
Kwa kweli, japokuwa maelezo mengi kuhusu tukio lilivyoanza, lakini tukio kama hili linasikitisha sana. Maamuzi kama haya yanatia huzuni, kwa sababu ukifikiria kwa haraka haraka, mtoto aliyeachwa ameachwa katika hali ya simanzi. Na pia maamuzi haya ya kuchukua maamuzi ya kujizuru sio sahihi sana. Wananchi ametuacha katika mazingira ambayo sio salama sana. Yaani tumehuzunika sana kumpoteza ndugu yetu ambaye tulikuwa bado tunamtegemea katika shughuli za kujenga taifa na kifamilia pia.